Okay, happy Sunday my good good people. Na maswali yenu nayajibu sasa, nimepata muda. Nimeulizwa kama mwanamke feminine unatakiwa uende saluni mara ngapi kwa mwezi? Mi nitakujibu majibu mengi tu, lakini nitakujibu kulingana na uwezo wako. Uwezo wako ndio utakufanya wewe ukae saluni kila siku, kwa mwezi mara mbili, kwa mwezi mara tatu, kwa mwezi kila mwezi, yani kwa kila wiki ya mwezi. Ni wewe tu na kipato chako na uwezo wako na nguvu yako. Tumeshasema na tumeshajifunza kwenye madarasa yetu, kujiwekeza kama mwanamke ndio urithi wako, ndio bilionea wako, ndio trilionea wako. Usitafute mtu mwingine akuwekezee, anza kujiwekeza mwenyewe mpaka atakapopatikana wa kukuwekeza na kukuhudumia. So kwa mfano labda nitoe mimi. Mimi kwa mwezi saluni naenda mara tatu. Naenda wiki ya pili, naenda wiki ya tatu, naenda wiki ya kwanza, naenda wiki ya pili, naenda na wiki ya tatu. Wiki ya nne siendi. Kwa maana hiyo kwa mwezi mimi naenda saluni mara tatu. Lakini hizo mara tatu ni ziko so intense. Yaani naenda kufanya vitu vingi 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 mno. Sawa? Nina dada yangu anaenda saluni kwa mwezi mara nne. Yaani kila wiki yuko saluni, kila wiki yuko saluni. Sasa huyo tutamtafuta tumuulize inakuwaje. Kila mtu ni kulingana na kipato chake, lakini mimi naona fairly kama una kipato chako ambacho unaweza kujiwekezea wewe, mimi nashauri ni mara tatu. Lakini kuna wale ambao hawana huo uwezo, wanaenda kwa mwezi mara moja. Wengine wana uwezo kidogo kwa mwezi mara mbili, wengine ndio wenzangu na mimi kwa mwezi mara tatu, wengine kwa mwezi mara nne, matajiri hao. So kwa mfano mimi nikienda siku ya kwanza, wiki ya kwanza nayoenda, naenda labda kusuka, nafumua, kuosha nywele, sio kusuka, sio kufanya nini, kupeleka wigi, kupasiwa, kuoshwa, sio kufanyiwa nini nini hivyo. Hiyo ndio wiki ya kwanza. Pia nitafanya mambo ya manicure, pedicure, kusafisha kucha, kusafisha miguu, pedicure, kusafisha mkono, manicure, mkono unasafishwa mpaka huku nakwambia, yani hadi raha kama unaogeshwa. Hiyo ndio wiki ya kwanza. Na pia kwenye upande wa nywele nitafanya skin hair treatment. Yani naenda kuangalia, yani kusafishwa, kuangalia progress ya nywele zako zimekuaje na nini na nini. Kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo naweza nikaondoka nyumbani saa 2 nikarudi nyumbani saa 10 jioni. Yep. Yep, na mimi napenda sana siku zangu za saluni ziwe Jumamosi. Chatoka jumuiya huyo naamshia saluni. Yeah. So wiki ya kwanza mostly nitakuwa nimefanya hivyo. Wiki ya pili ya mimi kwenda saluni nitaenda kwa ajili ya kufanya sauna. Sauna, wangapi wanajua sauna? Unakaa kwenye stima, unakoka moto, mwili unapata joto, una relax, una sweat, inasaidia vitu vingi sana, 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 sana. Hii sauna kwa mwezi mimi naenda mara mbili tu, mara mbili. Nikienda wiki ya pili na ile wiki ya mwisho ya nne. Hivyo inasaidia, wanashauri uende mara moja kwa wiki, lakini kulingana na kipato chako. Sauna nyingi zinafanyika shilingi 30,000 kwa treatment moja. Sasa sijajua kwingine wanafanyaje. Hiyo ndio naona ndio the cheapest. Pia inasaidia kutokupata heart attack, inasaidia maumivu ya muscle na joint kuisha kabisa, unaondoa sumu mwilini. Wale mnaopenda rangi moja kwenye ngozi, sauna ndo habari ya mjini. Nenda sauna, kaa hapo dakika 20, dakika ngapi, toke jasho, utaona uta relax. Pia inaondoa stress jamani. Wenye stress kama mimi hatuna hela, tunahangaika kutafuta hela. Ina kurelax muscle sauna. So sauna ni kitu kizuri sana jamani, msisahau kwenda kufanya sauna. Shilingi 30 tu, ukiweza kujiinvest 30,000. Alafu haya. Wiki ya tatu mimi nitakwenda kufanya full body massage, full body yani ile massage, intense massage, kusingwa, usikia kusingwa wewe. Unasingwa kuanzia kwenye shingo mpaka chini, unafanyiwa full body, unafanyiwa massage, unafanyiwa kila kitu, facial treatment. Na kwambia ningetoka asubuhi ni kurudi ni jioni kabisa, naamkia Jumapili kanisani. Yeah. Unafanya facial treatment, body scrub, kuna body scrub za nazi, kuna ya kahawa, sio kuna ya nani, ni wewe tu sukari. Sasa hii body scrub inasaidia kutoa ngozi iliyochoka. Ukiona mtu ana rangi tatu, ngozi yake ni imechoka, imechoka mpaka imechoka tena. Hafanyi chochote. Body scrub ndo kazi yake hiyo. Sawa. Pia facial treatment, kuna wale ambao wana rangi tatu usoni. Nao unatakiwa ufanye facial treatment. Facial treatment kwa mwezi mara moja, ila kuna matajiri wanaenda kwa mwezi mara mbili. Lakini kwa mwezi mara moja, kila baada ya siku 21. Kila baada ya siku 21 unatakiwa ukafanyie facial treatment.
Sawa? Haya, kuna wengine wa nani kwenye hiyo body massage huwa pia napenda kufanya body wax kama laser wax. Mimi laser wax ni ile wanafanyaga wale ambao wanakuwa na nywele nyingi kama Wahindi, Waarabu. Mimi laser wax sijaifanya, naogopa. Mimi ni mwoga sana wa mionzi. Ya, kwa kuna watu wanapenda kufanya laser wax wakafanya laser wax. Alafu kuna underarm huwa wanafanya sana waxing. Kuna bikini wax, yani hiyo ndo habari ya mjini. Na cha mwisho kabisa vajesho, kuondoa uhusi kwenye ile sehemu yetu ile. Sasa unaona mtu ana rangi tatu. Mtu ana rangi juu usoni ya kwanza, mwilini ya pili, huku chini ya tatu. Kwa hiyo vajesho inasaidia kuwa na kufanya uwe na rangi moja. Vajesho kwenye mapaja nini ndio hiyo. Pia kuna treatment moja ambayo inafanyika sana kwa wamama ambao wamezaa above 40 years old, inaitwa Kegel. Kegel Marekani walikuwa wanafanya kama mazoezi. Sasa hivi kuna viti vimeletwa kwa ajili ya kufanya Kegel. Kegel ni nzuri sana na tighten vagina, hasa wale wamama ambao wakikaa kidogo nda chooni, kikaa kidogo chooni, chooni, chooni. Yeah, Kegel ni good for you. Pia kuna hii treatment inaitwa booty treatment. Booty nini hizi? Si ndio hizi nyash treatment, nyash treatment. Kote kunakuwa kuna rangi moja. Hata ukikaguliwa vipi, kote kuna rangi moja. Bikini wax ya zipo. Kwa ni wewe tu. So hiyo ndiyo mimi saluni treatment naweza nikafanya as a feminine woman. Kwa mwezi hivyo naenda mara tatu tu, mara tatu tu, labda nimemiss sana nitaenda sauna kwa mwezi zaidi ya mara mbili, kwa sababu najua inanisaidia kurelax, inafungua pores, inaondoa stress, inaondoa sumu kwenye mwili. Kwa mimi lazima niende kwanza sauna ndio nije niende kwenye full body massage, kwenye full body treatment. Kwa sababu ikishatoa ile sumu utarudi sasa. Ukienda kwenye hizi full wanasugua mwili mzima, mangozi yaliyokufa yanatoka, yanatoka, yanatoka. Ni kitu kizuri sana kwa mwanamke feminine na kwa mwanamke yoyote ambaye anataka kuingia kwenye mambo ya feminine. Karibu sana sana sana, tunatoa madarasa ya feminine kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 asubuhi na saa 10 jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibu sana, namba yangu WhatsApp ndo hiyo, njoo nikufundishe, njoo nikusaidie. Mimi nakupenda na kujali, karibu sana. Sina bei kubwa, 55,000 tu. 55,000, lakini ndo utapata vitu vingi mpaka utajishangaa. Karibu sana sana, na wale ambao miguu yao imekaa kaa tu, hawafanyi chochote, migaga, mmejaza migaga, mashuka yanaparara, pedicure inakuhusu. Karibu sana sana sana.
Dr. Nima, sauna or ice bath?
Sauna. Sauna has been the only thing that is shown to extend the length of your life. Actually, if you sauna once a week, there's some almost 50% reduction in having a heart attack. Ice baths are great, don't get me wrong, but if I had to pick one or the other, I'd pick a sauna.
Saunas are amazing. A sauna 4 to 7 times a week of 19 minutes of straight heat at 170 F or 77 C leads to a 40% reduction in all cases of mortality. 40% less diabetes, 40% less risk of heart disease, 40% less risk of cancer. If you're worried about your mortality, you want to build or invest in a sauna.